Kwa jambo liloliona leo ni kuzindua hili tawi la Yanga Sirari, ila tunachoenda kukifanya sasa hivi ni kwamba nimeisha ahidi kwamba kwa sasa hivi tunataka tuanzishe timu under 18 ili tuweze kutengeneza vipaji kwa hapa Sirari pia na Tarime, lakini kama kuna wadau wengine wanaweza kuingilia kati, wanaweza kutusupport tukatengeneza, tusiwe tunaacha vipaji vinaenda sehemu zingine. Ndio tukishaanza tutaanza kuboresha viwanja, kwa sababu tuna kiwanja chetu cha tarafa hapa, tuna kiwanja kule chini Mizani, tunaweza kuanza kuviboresha ili tunaweza kuomba serikali ikatupa ushirikiano, tukaanza kuboresha, tukaanza kukuza hivi vipaji.
Tumelizindua kwa kiasi cha shilingi 1,890,000, 1,890,000, kwa sababu lengo letu
90 90,000, ilikuwa ni milioni
3, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni milioni 3.
Hao warudi nyuma hao.
Hivyo basi, kwanza ngoja nitaongezea hapo ili ifike milioni 2 kamili. Halafu sasa hawa viongozi wetu waanze kununua hivyo vitu. Hiyo milioni iliyobaki wataichukua kipindi wakianza, nikiona kazi inaenda vizuri, wataichukua kwangu ili tuweze kufanikisha hili swala.
Kwa majina naitwa Amo Isagara, diwani wa kata ya Sirari. Kwa kweli katika uzinduzi wa leo wa tawi la Yanga katika mji wetu wa Sirari, napenda kusema kwamba ni jambo la pekee ambayo ni jambo jema, lakini hususan katika mgeni rasmi ambaye ni Cosmas Mseti, amejaribu kuwa mfadhili katika timu ndogo ambayo ni ya watoto, lakini akadai katika swala la viwanja. Ni kweli kabisa katika jambo ambayo amesema ni jambo jema kwamba viwanja katika mji wa Sirari la mchezo, tuna kiwanja ambacho hakijakidhi sana vigezo, lakini kipo. Kwa hiyo mimi ningechukua nafasi hii kwanza yeye mwenyewe kumpongeza kwa kuchukua hatua hii kwamba aweze kuanzisha timu ndogo ya vijana katika mji wetu wa Sirari ni jambo jema. Na vile vile ningependa kusema kwamba kuna baadhi ya wadau mbalimbali, napenda kuchukua wito huu kwamba niwaalike wawe na jambo jema kwa ajili ya uanzishaji, kutoa fedha kwa ajili ya utengenezaji uwanja. Lakini nami kama diwani nimelichukua hili, hii inaweza kulifanyia kazi ndani ya halmashauri ili ikiwezekana katika uwanja tulionao, uwanja wa tarafa, uweze kuboresha vizuri ili uweze kuwa jambo jema.
Asante. Naitwa Alphonse Alikadi alimaarufu kama Babu wa Mjini, ni afisa habari wa tawi la Yanga Tarime. Sisi ni waalikwa kwenye tawi hili dogo la Sirari ambalo wanakwenda kuzindua leo. Kimsingi mambo ya Yanga yako vizuri. Sisi kama wananchi kwa sasa tunajivunia. Hakuna nchi ambayo inaweza ikakosa wananchi, na kitu chochote kilicho kizuri lazima kiwe na watu wazuri. Timu yetu kwa sasa ni nzuri, inafanya vizuri, na ndio maana unaona matawi yanazidi kufunguliwa, tunazidi kufungua matawi nchi nzima. Kwa hiyo Yanga tunavyofanya, tunafanya kitu ambacho ni cha muendelezo. Kuhusiana na habari ya tawi la Sirari, tumewaomba viongozi wa tawi isiwe ni vuguvugu. Maana unaweza ukalianzisha tawi lakini lisiwe endelevu. Kwa hiyo tunachotegemea tawi litakuwa endelevu na kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Timu inapofanya vizuri ndivyo matawi yanavyopatikana. Matawi yanapopatikana ndio tunapata kuchangia timu yetu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo cha msingi sisi ni kukaza. Ndugu mgeni rasmi ameeleza kwamba kwa sababu Yanga ni kubwa na tunafanya vizuri, tunataka tumpate Pacome kutoka wilaya ya Tarime, hususa Sirari na viunga vyake. Kwa hiyo leo mgeni rasmi amesema tayari kutakuwa na ligi itakayohusisha watoto wadogo. Kwa hiyo walio na vipaji wanaruhusiwa kuja ili kuja kuonyesha vipaji vyao, lakini taratibu tutaongea na viongozi wa Yanga ili tupate nafasi mbili au tatu za kuwa tunapeleka vijana wetu wenye vipaji.
Mimi kwa jina naitwa Mwasiti Hamisi, ni mzaliwa wa Tarime mkoa wa Mara. Ila nimefurahia sana kutokana na uungaji wa timu ya Yanga. Mimi Yanga nimeipenda kuanzia zamani nikiwa bado mdogo. Ila ningefurahia sana zaidi kama hata ingawaji kata hii ya Sirari wakawa na timu ya watoto wadogo wajiunge na timu ya Yanga ili tupate tuendelee kuwa na Jina kubwa kwenda hata nchi za nje na nini. Unaona kama sasa hapa tulipo tunasherehekea kwenda robo finali. Tanzania, kwa upande wa Tanzania timu ya Yanga na Simba tumefurahia kufuzu kwenda robo finali. Ni kitu ambacho ni nchi mbili tuna support hata sisi kuwa na jina kubwa huko mbele.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Ahmed Feruz. Natoka polisi Sirari. Na leo nimealikwa, nimekuja kwa niaba ya OCD Sirari. Tunayo furaha kubwa kupokea ufunguzi wa tawi la Yanga hapa kata ya Sirari. Kwa kuwa tawi hili linasaidia kuwaunganisha wanachama wa Yanga, lakini nimetoa rai kwa hii tawi la Yanga kwamba lisiishie tu kwenye kukutana, bali liwe ni sehemu ya kuweka mipango ya kiuchumi, mipango ya kijamii katika kuwaunganisha vijana. Rai yangu ni hii tawi ilibuni miradi mbalimbali ya kiuchumi, ilibuni miradi ya kijamii. Tayari nimeambiwa kuna mfuko wa kufa na kuzikana wana Yanga Sirari. Iende zaidi, waanzishe project mbalimbali ambazo zitasaidia kuwainua vijana kiuchumi. Lakini pia sisi kama jeshi la polisi tunao mradi wetu wa Muongarika, yani vijana na michezo dhidi ya vijana na uhalifu, Youth Against Sports na Youth Against Crime. Mradi huu unaungana na huu uzinduzi wa tawi, kwa sababu ni tawi ambalo ni la kiwana michezo, kwamba ni kuwaweka vijana kupitia michezo katika kuzuia uhalifu. Tunaamini mtu akikaa mwenyewe, yani an idle mind the workshop of devil. Mtu akikaa mwenyewe anamkaribisha shetani, lakini akijihusisha na michezo, akajiinvolve katika shughuli mbalimbali za kujishughulisha, anajiondoa katika matukio ya uhalifu. Na tunashuhudia mara nyingi michezo inaunganisha watu kwa kabila, mataifa tofauti, rangi tofauti, dini tofauti.
Majina yangu naitwa Paulina Mairi. Kiukweli kwanza kama vijana tumefurahi hili tawi kuletwa mkoani kwetu mkoa Mara. Tumefurahi kwa sababu kuna vijana wana vipaji. Kupitia hili tawi ina maana vijana wengi watajipatia kipato.
Majina naitwa Sofia Christopher. Mimi ni mwanachama wa Yanga Hai tawi la Sirari. Kwa kiukweli leo nimepokea hili swala kwa yani tabasamu kubwa sana, na nimepongeza viongozi wetu kutuhamasisha, na naomba wanachama wenzangu wengine waendelee kuhamasisha wanachama wengine.
Kwa majina naitwa Robert Yusufu, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Sirari. Lengo la kuweza kuandikisha wanachama ili kuweza kusaidiana kijamii, kiuchumi na kielimu. Tawi hili lina wanachama 40 walioandikishwa hai, na tunaendelea na zoezi la uandikishwaji wa wanachama na tunaweza kuhamasisha ili kupata wanachama wengi zaidi. Hivyo lengo na ndoto za tawi hili ni kuwa na tawi kubwa lenye nguvu za kiuchumi sambamba na kusaidia jamii pamoja na watu wake katika kata ya Sirari.
Mimi kama katibu wa Yanga naitwa Hakimu Manase Kalega. Kwa hafla hii iliyotendeka leo tunamshukuru Mungu kwa sababu hatukutegemea kitu kikubwa kama hichi. Imeonyesha ni kiasi gani wana Yanga wanaipenda Yanga na wamekuja kwa wingi ili kuendeleza support yetu. Kwa hafla hii mtegemee kwamba tunaendelea kujenga tawi liendelee kuimarika, wanachama wataendelea kuwa kwa wingi. Tutakuwa na wanachama wengi sana. Hivi tuna wanachama 40, lakini kwa waliojitokeza leo ili kujisajili wamefika wanachama 105. Ni hatua moja kubwa sana. Pili, tunataka kutengeneza ukumbi ambao utawezesha wanachama wote wa Yanga Sirari wao wanakuja kuangalia mpira hapa kwa ada nafuu kuliko kwenda kubanana kule kwenye ukumbi ya Umiza. Wote tutakuwa tunakuja hapa kuendeleza uchumi wetu. Mbali na hapo tutakuwa tunaangalia kwa furaha na amani ya wanayanga.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Ebwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.